Yule alikuwa ni kakangu kabisa, baba moja mama moja. Ya.
Ni kaka wa kwanza.
Yeye kwa kuzaliwa kwenye familia ni mtoto wa pili. Alianza dada yetu, yeye akawa wa pili. Ya, na mimi hapa ni kama mtoto wa saba hivi. Tulikuwa jumla 9, ila sasa hivi tumebaki 8. Ya. Ya hii changamoto ya figo, kwanza kwa changamoto ya kwanza kabisa nilipata issue ya sukari. Mwaka ule ule marehemu kakangu alivyofariki 2009 mwezi wa kwanza, mimi mwezi wa 8 nilipata hii changamoto. Ya baada ya hapo nimeendelea na hayo maisha, nimeishi kwa maisha ya kuchoma sindano kila siku kuanzia mwaka na miaka 16 17 nachoma sindano za insulin kila siku asubuhi jioni, asubuhi jioni mpaka muda huu ninavyoongea. Ya mwaka 2023 nilipata changamoto ile za saini za kwanza za figo kufeli. Ya ilivyofika 2024, saini mojawapo ikiwa ni kujaa mwili unajaa maji. Ya ni vitu vingi, muda mwingine unaona kama unapoteza appetite ya kula, unasema labda ni maisha ya kawaida, labda upendi ni nini, yani kumbe ni moja ya dalili zilikuwa zikinyemelea. Baadaye 2023 mwishoni nilivyocheki nikajikuta pressure nayo imeingia iko 210 kwa 140. Ilikuwa ni kitu cha kushangaza sana. Nilivyoenda hospitalini wataalamu wakakuta nina hiyo shida. Lakini baada ya hapo niliwiwa kuanza kuangalia ufanyaji wa kazi wa figo zangu kwa kupima kitu kinaitwa renal function test. Baada ya kupima hiyo nilikuta creatinine zimepanda. Creatinine ni moja ya vipimo vinavyohusiana na figo. Basi baada ya muda kidogo tulikutana na nephrologist kwa maana ya bingwa wa magonjwa ya figo. Ndipo nilivyoendelea kuhudhuria kliniki zake. Baadaye ikaonekana kwamba figo zimeshashindwa kabisa na kiwango ya figo zote, na ingekuwa ni figo moja maisha yangeendelea kama kawaida. Ndio maana hata katika upandikizaji tunapewa moja ya. Lakini katika yote namshukuru Mungu, kilichotokea tulikata kama rufaa kwa njia ya mambo ya imani, tena kumwamini Mungu tunasema tuna ya kiimani zaidi. Lakini tulivyofika hapo kujikanseli na nini, kujua ukuu wa Mungu, hakuacha hospitali zisiwepo, ziko kwa sababu maalum pia. Ya ndipo hapo nephrologist kwa maana ya huyo bingwa wa masuala ya figo aliendelea kutucancel, alinicancel mimi na familia, kwa maana nilikuwa na kakangu mkubwa anaitwa Philip Sedekia. Tumekaa hapo, mwishowe tukawa tumekubali kuanza na huduma ya kufanya dialysis. Ndio kipindi hicho unaona kuna kovu iko hapa, niliwekewa catheter kwa ajili ya kuanza huduma ya nephrology ya kufanya dialysis. Baada ya hapo niliendelea kufanya dialysis, nikawa nimeshauriwa kwa ajili ya kuweka kifaa maalum kwa ajili ya kusafishia, inaitwa fistula, ambayo iliwekwa kwenye mkono wangu. Hii hapa. Ndio hii hapa, ukishika hapa utasikia kuna vibration fulani iko hapa. Hii vibration iliyopo ni kwa ajili ya kufanya hiyo huduma ya dialysis ifanyike kwa uzuri zaidi. Na hizi ni sehemu ambazo hizo sindano zinawekwa, zinachomekwa kwa ajili ya kuunganishwa kwenye mashine. Ya, kwa hiyo nimeifanya hayo maisha ya dialysis mara tatu kwa siku. No, mara tatu kwa wiki, ambayo mimi huwaga naingia Jumatatu, Jumatano na Ijumaa kwa kufanya sessions zangu za dialysis. Nimefanya kwa muda wa mwaka na miezi 7 mpaka sasa. Ya. Kilichonifanya nije hapa mojawapo ni kwa habari ya kuomba msaada. Kuna msamaria amejitolea kunisaidia figo. Ya, kwa picha ya haraka ikaonekana ni zaidi ya milioni 50 zinatakiwa kwa kuweza kufanya upandikizaji wa figo.
Ndugu yako ama ni rafiki?
Nani?
Yeye alikusaidia?
Ya, nina ndugu umo umo, nina marafiki pia. Ya, na ndugu wamejitolea kunisaidia. Ya.
Na nikasema kiukweli na hali ilivyo toka huo mwaka wanafanya dialysis, kuna vitu vingi. Kwa ujumla watu ambao wanafanya dialysis ni moja ya kitu ambayo imekuwa ni ngumu kwetu. Ya maana huduma yenyewe ni bei ghali. Tuseme ni bei ghali kwa sababu nadhani ni vile vifaa vinavyonunulika kwa ajili ya kufanyia ile huduma. Kwa maana muda mwingine naweza kusema kwa niaba ya wanadialysis wote, wagonjwa wote, naweza nikasema kama serikali ikiingilia kwenye hili, hata basi hizi gharama, mi sikosoi kusema aidha watu wanaotumia ARV wao angalau wana favor yao pia, japo ni wengi kuliko hata wa dialysis. Kama ikiwezekana na watu wa dialysis pia wakumbukwe kwenye hii sehemu. Ni sehemu ambayo ni nyeti sana, mateso ni makubwa mno. Kweli gharama ni kubwa, serikali najua inaweza kufanya. Maana naamini na sisi tunapenda tuendelee kuishi, tukaipigie kura serikali yetu iendelee kupambana. Na sisi pia ni wachangia kodi pia katika hizi shughuli ndogo ndogo tunafanya. Lakini nikisema wengine huwa tunaangalia wagonjwa wengi pia walikuwa ni sehemu kubwa ya familia kuwasaidia, lakini sasa hivi haizalishi. Angalia muda mwingi anapoteza hiyo siku ni kwenye dialysis, akitoka sometimes ni nguvu hana pia hata hiyo siku, uzalishaji uko chini sana, na hiyo pesa kuipata tena ni kazi. Mimi niombe serikali isaidie sana hii jamii, kwani mateso ni magumu, yani makali sana. Hasa watu watajua ni makali sana wanaolala nao wagonjwa usiku. Mateso ni makali, muda mwingine wanakosa hewa. Yaani kama mapafu anapata ile kitu inaitwa pulmonary edema. Mtu unakohoa from nowhere unaanza kutema damu. Ya kipo kiasi, lakini bado niko chini sana sana. Maana ukizingatia hata hiyo chini sana, navyoendelea kusubiri kijae na nini, ndio navozidi kupunguza punguza huku. Maana unavyoomba kwamba usaidike hapa ni mojawapo na hizi zingine za dialysis, mambo mengine unavyokuwa hizi huduma zote unazozifanya katikati mwa dialysis zinahitaji pesa. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba kunapochangia unapata hii moja moja moja, sawa, ni msaada, lakini bado unauhitaji usurvive ile uendelee kuomba tena. Ya Watanzania wenzangu, kwa unyenyekevu mkubwa sana nakuja mbele zenu nikiomba msaada wa hali na mali. Haya nimeongea sio ni hadithi, ni halisi kwenye maisha yangu. Ya siyaongei kwamba naongea mnifanyeje, ni hali ambayo ni halisia naipata kwenye maisha yangu. Nikisema kwamba nasikia njaa lakini siwezi kula, ni kweli, ila ni kulingana na hii hali ambayo naipitia. Ya nategemea nikipata kinachokiomba kwenu kwa wakati, nitakuwa nimpunguzia maumivu makubwa mno. Mojawapo ni hii shida unaona na sweti itaondoka. Hii hali ya kushindwa kula itaondoka. Kwa ujumla nikipandikiza hii figo nitarudi kwenye maisha ya awali. Japo kuna dawa nitakuwa natumia, lakini ni zaidi ya haya mateso ninayoyapata. Nitawashukuru sana kwa mwenye chochote. Si limit yeyote kwamba uwe lazima uwe na kiasi fulani. Moyo wako utakachoamua wewe kunisaidia, nitakushukuru sana sana.